Jana umechezwa mchezo kati ya TRA United na Simba Sports katika uwanja wa Sheikh Amri Kaluta jijini Arusha. Dakika 90 Simba 0 TRA United 0. Niko na Mnandi kuzizungumzia dakika 90 za hapo jana. Kwema?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, niko vizuri.
Jana umeitazama, ulitazama chama lako?
Ya, nilitazama dakika zote 90, lakini ndio hivyo nyau nyau tunasemaga. Hakuna mbabe. Nyau nyau. Mchezo ulikuwa mzuri, lakini haukuwa mzuri sana kwa upande wetu, lakini ulikuwa mzuri kwa TRA kwa sababu walipambana, walihitaji kupata sare kwa sababu hawajawahi kupata sare toka wakati wanaitwa Tabora, hawajawahi kupata sare. Sisi mchezo wetu tukikutana nao tunajipigia tu, lakini wamepata sare kwa mara ya kwanza, kwa hiyo wana haki ya kushangilia. Chobwedo Day maana jana walikuja na Chobwedo Day na jana alifanya kazi kubwa sana. Ni mchezaji ambaye anatambua majukumu yake uwanjani. Mchezaji yule atakuwa funzo kwa wachezaji wengine wazawa, wamuone Chobwedo jinsi anavyofanya na wao wanapambana vile vile, sababu wachezaji wengi huwa wanalewa sifa, lakini ukiangalia kwenye michezo yote mikubwa aliocheza na hivi vilabu vya Kariakoo yote amepambana na amehakikisha kwamba amekuwa ni mchezaji wa namna gani. Pamoja mechi za Simba zote hajawahi kuzimaliza. Mechi iliyopigwa Meja Jenerali alitoka, lakini mechi ya jana pia alitoka, lakini jana alitoka dakika za nyongeza, lakini hakumaliza mchezo, alitoka. Kwa hiyo naamini binafsi Chobwedo ni mchezaji ambaye ana hatari sana kwenye zile cross zake. Kwa hiyo naamini Simba Sports mmulikeni huyo. Najua tu nyuma mwiko kwa sababu ashazoea kuchukua watu ambao wanafanya kazi kwa nguvu, lazima muda wote wao tayari washamnyemelea na kumuinda, kwa sababu wao wanapenda sana kuchukua watu wenye nguvu, sababu ile timu ya makuli kuli lazima aendane na uhalisia wake, sababu timu yetu sisi haitumii nguvu. Ndio maana Chama alivyoenda kule alishindwa kufanya kazi, lakini karudi Simba, Chama bado anaendelea kufanya kazi. Lakini naamini Chobwedo kama anakuja Simba Sports anaongezewa tu baadhi ya vitu, naamini Chobwedo atakuwa zaidi ya pale. Ya, ni mchezaji mzuri, mchezaji kwamba ana kila kitu, ana umbile zuri, lakini pia ana tenki ambaye alipungui mafuta, yaani tenki lake muda wote liko full. Alipungui mafuta. Ni mchezaji ambaye nimemkubali sana, ni mchezaji nimemkubali sana. Kwa sababu ukiamua ushindane naye kwa mbio umwezi. Sababu hata jana ukimwangalia wachezaji wa Simba walikuwa wanatumia akili kumkaba, lakini usitumie sijui ushindane naye kwa nguvu umwezi. Wewe kumuona yeye anakimbia, wewe zama uvunguni chukua mpira, ndio utamweza Chobwedo. Lakini ukisema tupimane umri, umwezi. Yaani umwezi. Yaani kama unavyomkutana na Libasse Gueye kule Simba Sports. Kwa hiyo naamini Chobwedo ni mchezaji mmoja hatari sana kwa hapa sasa hivi na ataimbwa sana, lakini naamini binafsi ndo anajitengenezea mazingira ya chakula kuja kwenye vilabu vitatu vikubwa hapa Dar es Salaam. Yeah.
Sare nyingine kwa upande wa mnyama Simba, pengine kinachoifelisha Simba kupata alama tatu ni nini, Mnandi?
Kinachoifelisha Simba kupata alama tatu ni kutokuwa wamoja kwa 100%. Yaani nje tukionekana tunaonekana wamoja, lakini ukiingia ndani umoja unaonekana bado ni mdogo sana ndani ya Simba. Ila nje ukiangalia unaonekana umoja umerudi, amani imeendelea, lakini binafsi naamini umoja bado ni mdogo sana, na huu umoja mdogo bado uko kule ndani, lakini kwa huku kwa mashabiki na wanachama nadhani wako 100% kwa sababu wanakuja uwanjani, wanalipa viingilio kwa gharama kubwa kuja kuisupport timu yao, lakini shida kubwa naona iko kule ndani kule ndio inaonekana kuna shida kubwa. Kule umoja bado hafifu, bado watu wanaipigania Simba. Unajua Simba ishakuwa kama madini ya Tanzanite, madini gani? Yani yanagombaniwa sokoni. Kwa hiyo kila mmoja sasa hizi anataka kuwa yeye ndo yeye kwenye Simba, kwa sababu ya Simba sasa hivi kuwa ni bidhaa adimu, bidhaa ghali sokoni. Kwa hiyo kila mmoja anataka kuwa yeye ndo mtu wa kwanza aoneshe nia ya kununua dini lenye uzito mkubwa. Yani watu wanagombania maslahi, na ndio maana nimefananisha Simba na madini ya Tanzanite. Yani kila mmoja anagombania maslahi yake ndani ya Simba. Yani mimi ni mimi, yani wewe nani ndani ya Simba. Kwa hiyo kila mmoja anavutia upande wake, na hicho ndio kitachoenda kutugharimu msimu huu kama tutakosa ubingwa. Sehemu ambayo tutaenda kuilalamikia ni hiyo ya kutokuwa pamoja kipindi hiki ambaye tunapambana kuhakikisha tunarejesha heshima yetu ambayo tumepoteza misimu minne. Tumepoteza heshima misimu minne. Kwa hiyo heshima tuwezi kuirudisha kwa maneno, lazima tuirudishe kwa vitendo. Kama mnapambana kwa jasho na damu kwa kesi ya Damaro, mnahitaji muende kasi, basi mpambane kwa jasho na damu kuhakikisha Simba anapata ubingwa msimu huu. Kama kweli mnaamua kuangalia kunyoosha mpira wa Tanzania, kwa sababu issue ya Damaro tukisema tuiache, maanake msimu ujao utakuta timu fulani na wachezaji mpaka 10 wazawa, lakini ni wageni.
Lakini mbona hamzungumzii kuhusiana na KF ambaye yuko Singida Black Stars?
Pia tutazungumza, yani ukiona nisikilize, wakati unamzungumzia Damaro maanake unazungumza na wale wengine, kwani uraia akapewa peke yake? Kuna mwingine hayupo hasa baada hayupo na huko alipokwenda, manake kaukana tena uraia wa Tanzania, manake anatumia uraia ule ule wa kwake. Manake unaona kuna kona kona zinaendelea hapa ndani, yani mtu analazimishwa kupewa uraia.
Kwa nini sasa msijikite katika timu yenu kuendelea kuiboresha na mnaanza kuhangaika na kesi ya Damaro?
Yaani issue sio kuhangaika na kesi ya Damaro. Yaani issue ndio tunaizungumza mimi kuhusu issue ya Damaro. Maanake ukiacha hivi vitu viendelee, unawezekana ukakuta msimu ujao timu moja ikasema ina wachezaji 12, lakini kumbe ina wachezaji zaidi ya 12. Inaweza kawa na wachezaji mpaka 20 wa kigeni. Kwa sababu tayari wanapewa uraia, alafu wanapewa uraia hawachezei timu ya taifa. Sasa wa nini kumpa uraia kama hana vigezo vya kuchezea national team? Wa nini? Lakini ukiangalia issue ya Kibu, manake shirikisho ndio lilimuombea Kibu uraia ili achezee national team. Haya, huyu shirikisho limemuombea uraia, halijamuombea. Sasa akapewa uraia kwa kigezo gani? Kwa hiyo ukiacha hivi vitu viendelee, maanake kesho wengine wataendelea kurudia kupandikiza miche yao na kuendelea kuwapa watu uraia ambao watakuwa hawana faida kwenye taifa hili. Kama tunahitaji wachezaji wa kigeni wawe wengi, basi tuombe shirikisho litufungulie mianya, baada ya wachezaji 12 tuweke bila kikomo ili waje. Sababu inaonekana kwamba kama tuna uhaba wa wachezaji wa kigeni. Kama tuna uhaba wa wachezaji wa kigeni, tuambie shirikisho tuwafungue mianya, basi tuwe na wachezaji wengi zaidi kama wenzetu walivyo. Sababu kwenye hili bara la Afrika tukiangalia wenzetu wao hawana kikomo cha wachezaji wa kigeni, lakini tu wao wanachagua wachezaji ambao wanaona hawa wanafaa. Wanaweza kuchagua hata wawili au watatu, kwa sababu bado taifa lao wanaliamini, wachezaji wanapambana. Lakini sisi bado tunahitaji wachezaji kutoka nje ya taifa letu, sababu wachezaji wetu wengi yani wanashindwa kutambua majukumu yao wanapokuwa uwanjani. Yani wakicheza tu Simba, Yanga, Azam, wanakuta ndoto zao wamemaliza. Yaani hawafikirii kwenda kucheza sehemu nyingine. Kwa hiyo wanalewa sifa. Kwa hiyo wanapokuja hao wa kigeni wanakuja kuleta chachu ya ligi yetu, na mpaka sasa hivi kuna ligi imechangamka. Lakini sasa watu wanataka kutumia milango ya panya kuongeza zaidi ya wachezaji wa kigeni, alafu wakaonekana raia wa Tanzania. Hicho kitu ambacho kitakuwa hakiwezekani. Ndio maana hiki Simba unaona wanachoking'ang'ania hiki, mimi kwangu hakuna shida kwenye hiki, wafuatilie ili tuone mwisho wake. Lakini kama mnaing'ang'ania kesi hii ya Damaro kuiona ina mashiko na tunaenda kupata haki yetu ya msingi na kwenda kunyoosha mpira wa Tanzania, na ndio tuisupport timu yetu hivyo kuhakikisha msimu huu tunachukua ubingwa. Tusianze sasa watu kutunishiana misuli, hatuwezi kupata ubingwa kama tunaanza hivyo vitu. Tupambane kwa pamoja, mashabiki, wanachama, mashabiki, benchi la ufundi, wachezaji, tutapata ubingwa. Lakini mashabiki wanakuja uwanjani, lakini nyinyi kumaliza mipango yenu sawa sawa inakuwa haipo. Uwezekano umetoka kutoa sare na Azam, unakuja kutoa sare nyingine ya pili mfululizo. Mimi sikumbuki lini mara ya mwisho Simba kutoa sare mbili mfululizo. Pamoja kukosa ubingwa baki tubaki misimu minne. Kutoa sare mbili mfululizo, nitoe sare nikatoe tena sare. Sikumbuki mara ya mwisho lini. Kwa hiyo manake hii ni sehemu ambayo inaendelea kuja kutushushia hadhi ya klabu yetu. Simba sasa hivi imeshakuwa timu kubwa, lazima icheze kikubwa. Sare ni sehemu ya matokeo kwenye mpira wa miguu, hatuwezi kuikataa, lakini unatoa sare kinamna gani? Timu unaona inacheza kama ina stress, na wakati imetoka kucheza michezo hapo kadhaa, tunafurahi timu inacheza vizuri inakuja vizuri, lakini leo kwenye michezo miwili dhidi ya Azam na huu unaiona timu inacheza, nasema nitapata matokeo kesho, nitapata matokeo kesho kutwa. Muda unaisha, siku umeisha, tunakumbuka shuka, watu wanaenda kutafuta hela. Unaona jana jinsi walivyocheza wachezaji wa Simba, umeona walivyocheza dhidi ya Azam. Yaani sio Simba ile unayojua wewe ambayo inapambana dakika zote 90. Sawa? Na sisi asilimia kubwa matokeo watu tuanzaga kuyapata kipindi cha kwanza, kipindi cha pili tunakuja kukamilishia tu mchuzi kati. Tunamaliza shughuli. Lakini unaona kabisa mchezo wa jana, kati mchezo wa kwanza tuliwapiga chuma tatu pale Meja Jenerali. Lakini mchezo wa jana si unaona? Wamejitutumua na wamefanikiwa kupata sare. Chobwedo Day imetiki. Watu wanaimba huko kwenye vibanda vao wanasherehekea kwa sababu hata Ahmed Ally alisherehekea sare ile ya Yanga na nani? Na TRA kama unakumbuka. Na Ally Kamwe naye kamlipa. Kasherehekea naye jana baada ya kutoa sare tena na TRA. Kwa hiyo naamini binafsi TRA wameweza kufanikiwa kuzikazia timu zote mbili kubwa za hapa Kariakoo, lakini binafsi hii ni chachu kwa sisi mashabiki na wanachama kuhakikisha tunaenda kutimiza majukumu yetu kuelekea michezo inayofuata. Tuna mchezo mgumu Jumapili, tena ni mgumu kweli kweli. Dodoma Jiji. Nadhani unakumbuka walitubania pale nyau nyau. Nadhani unakumbuka kipa si alichomeka nini, watu tukaamini kabisa kwamba kile kitu alichoweka pale ndio kimetusababisha sisi tusipate matokeo. Sasa kile kitu alichochomeka golikipa atakuja nacho pale Arusha, atachomeka tena, tutapata goli tayari sare. Na ile sio tena, sio sare, ile mtoano ile. Ukipigwa out haupo tena kwenye hayo mashindano. Ile sio NBC, ile ni CRDB. Kwa hiyo ukipiga out. Kwa hiyo binafsi lazima tuwe makini kuhakikisha kwamba ni mchezo mgumu, hatujawahi kuwa na mchezo mwepesi sisi Simba Sports hata siku moja, hata kama tukicheza na timu ligi daraja la 4, wanajua wakicheza na Simba ni timu kubwa, wanapambana ili waweze kupata matokeo. Kwa hiyo naamini lazima tujipange sawa sawa kwenye hii michezo miwili ambayo tunacheza tena pale Arusha, kuhakikisha tunavuka hatua inayofuata ili tuingie nane bora, lakini pia tunavuka kukusanya alama tatu tukirejea hapa kuelekea Ruangwa tukiwa tuko sawa sawa. Najua Simba tulalamikia ratiba, ila ingekuwa wenzetu ungeanza kuwasikia. Tuna michezo mingi tunacheza ugenini. Hicho sio kupumzika. Simba wana michezo mingapi wanacheza wewe? Tukiacha huu wa nyumbani ambaye tumeupeleka Arusha dhidi ya Dodoma, kwa sababu tuko kule, turudi afu tuende tena ni gharama, na ndio maana tumeomba ule mchezo tucheze wapi? Tuchezee Arusha, kwa sababu ule mwenyeji ni sisi dhidi ya Dodoma Jiji, lakini wa Fountain Gate sisi ni wageni. Tukimaliza hapa safari Ruangwa, hatutulii Dar es Salaam. Yaani Meja Jenerali tunaipa mkono safari Ruangwa kwenda kucheza na Namungo, maana michezo yetu yote ya kutoka hii away mitatu yote tunatoka. Kwa hiyo sio mchezo rahisi. Kwa hiyo ukipiga hesabu na mchezo wa Azam pia tumepiga away. Kwa hiyo michezo minne yote tunacheza Ugenini, hatulalamikii ratiba kama wenzetu wanavyolalamikia ratiba. Kikubwa ni sisi kujipanga kwenye michezo yetu sawa sawa, ili tuende kupata matokeo. Ubingwa bado upo, lakini tuhakikishe kwamba kule ndani ubingwa bado upo, ila kule ndani kutulie. Kama wataendelea kupigana, Gari halijaacha njia.
Limeanza kuacha njia.
Alama tano ndo zile zile ambazo zilikuwa wanatambia wenzetu, zikapungua zikabaki tatu.